Kulia chini, mguu unaelekea nyuma, vidole nyuma, unatazama juu, unavuta pumzi, unashusha pumzi, unanyanyua mguu wa nyuma, unaleta mguu wa pili nyuma, high push up, unashusha magoti, ukishusha pumzi, unakunja vifundo vya mikono, unaleta kifua na kidevu chini, unavuta pumzi, unakuja cobra, unashusha pumzi, unakuja down. Unavuta pumzi, mguu wa kushoto na kulia mbele, shusha goti la kushoto nyuma, shusha pumzi, simamisha vidole, tazama juu, vuta pumzi, mabega yashike chini, shusha pumzi, nyanyua mguu wa nyuma, njoo mbele, viganja pamoja, vuta pumzi, njoo juu, kifundo cha mgongo. Baada ya kifundo, ukuta wa mgongo juu, mikono kwenye kifua, shusha pumzi, Samasthiti hii. Na hii unafanya, hii ni raundi moja, unafanya raundi 8, 12 au 108, inategemea uwezo wako. Kinachofuatia kwa kawaida ndio unashusha mikono yako, mikono unanyanyua sana mabega, unateremka taratibu chini, na kila kitu ni meditation. Kwa hiyo unapofanya hizi zote unatakiwa uwe una akili yako iwe katika kupumua na vitendo vyote ambavyo unafanya. Unavuta pumzi, unanyanyua uti wa mgongo juu, unashusha pumzi, unakamata vidole vya miguu, unatazama miguu, alafu unavuta pumzi, unarudi juu, unashusha pumzi, mikono pembeni. Ukimaliza unalala chini, ambayo hii ndio mazoezi yenyewe. Sasa kuna njia mbili. Njia moja ni kufanya shoulder stand au unaweza kufanya baby bridge. So njia ya kwanza baby bridge ni kukunja magoti, visigino, uweze kukamata vifundo vya miguu kwa mikono yako. Upana wa magoti hapo unaacha wazi ngumi moja. Unashusha pumzi, unavuta pumzi, ukitoa pumzi tumbo linaingia tumboni, alafu unavuta pumzi unanyanyuka juu. So utakaa hapa kama pumzi 5. Unashusha pumzi, unateremka chini. Au kama unahisi unaweza, unavuta pumzi, unanyanyua miguu juu ya kichwa, mikono yako inakamata nyuma ya mgongo, lakini ikiwezekana kuleta kwenye kifua ndio vizuri zaidi. Alafu unanyanyua miguu juu, shoulder stand. Ukiwa katika position hiyo, hakikisha ugeuzi kichwa kulia wala kushoto, unatazama miguu na unajaribu kukileta kidevu mbali na kifua. Kutoka, unashusha pumzi, miguu kwenye kichwa, taratibu na teremka chini, unapumzika hapa. Ukimaliza unaleta mkono wako wa kulia chini ya mgongo na kushoto chini ya mgongo. Mkono sasa unakaa chini ya mapaja, vifundo vinakuwa chini ya mgongo. Miguu unainyoosha, unavuta pumzi, unanyanyua kichwa juu, unatazama miguu, unashusha pumzi, unaweka utosi chini. Alafu unavuta pumzi vile vile, pumzi 5, unanyanyua kichwa juu, unashusha pumzi, unateremka chini, unatoa mkono mmoja kwa wakati, unazungusha kifundo nje na ndani. Alafu unaleta magoti kwenye kifua, ukishusha pumzi, magoti yako yanaenda upande wa kulia, mikono sawa na bega, unafanya twist. Unavuta pumzi tena, unaleta kati, unasinya miguu, alafu unashusha pumzi, sawa mkono wa kushoto. Unavuta pumzi tena, na kila moja hiyo unafanya pumzi 5, dakika moja nzuri mpaka dakika 3 vile vile. Unanyosha miguu na unaingia kwenye shavasana. Na kutoka, unakunja magoti, unaleta upande wa kulia. Kumbuka shavasana inachukua kuanzia dakika 5 au dakika 10, na unaweka akili zako kwenye kupumua, unasikiliza pumzi zako wakati uko katika shavasana. Hii ni session fupi ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya watu wenye goiter au thyroid. Asante sana, ukihisi imekufaa ieneze ili na wengine nao wafaidike.